Taswira hii kuelezea ghadhabu ya mashirika ya umma kwa kile walichokitaja kama ulafi wa wabunge hiyo jana imezua hisia kali. Kwanza kutoka kwa mmoja wa wale ambao majina yao yalichapishwa kwenye nguruwe hao.
You level a pig, a Linturi, me I will not care because pork is my best food, is my meat. But when you love a pork, a pig, Duale, who is a Muslim, then that also goes against his faith.
Wabunge Waislamu wakitoa kibwagizo cha kauli hiyo ya Linturi.
Sisi Waislamu nguruwe ni haramu katika dini yetu, hatukuli nyama yake na pia hatuhusianishi naye. Ukiita mbunge kama yeye ni mlafiki kama nguruwe, umetutaja sisi kama Waislamu, umeniambia ama umetuambia sisi ni nguruwe.
Kuhusika kwa shirika la kutetea haki za Waislamu Muhuri katika kitendo hicho kukizua shaka, mkurugenzi wa shirika hilo Hussein Khalid akikemewa.
The first person who should be condemned is Khalid for not telling his fellow civil society members that, look, I am ready to go with you guys to parliament. We are ready to present our memoranda, but please don't use pigs because my religion does not allow.
Tunangoja wao waombe wa msamaha kwa wananchi wa Kenya wote, kwa wabunge wote na hasa kwa wale watu wanazingatia katika dini ya Kiislamu.
Ni kitendo ambacho sasa kinatajwa kama cha kuzua chuki dhidi ya wabunge.
That act by myself, by interpretation, would amount to incitement.
Wabunge wakidai kuwa mashirika hayo ya umma hayatetei haki za wananchi bali yanaangalia mifuko yao, kwani yanafadhiliwa na mashirika ya kigeni kuzua vurugu.
Some NGO went and hired the people to demonstrate. I didn't see a picture of Kenyans who had come out from their offices to protest on what was happening.
Linturi anadai kuwa wabunge wanadhalilishwa bure na kuwa mswada wake si wa kudai nyongeza ya mishahara kama inavyodaiwa.
Even if Sarah Serem came with a proposal that a member of parliament should be paid 2 million, I would still be petitioning parliament.
Licha ya hayo, anadai kuwa lake ni suala la kikatiba kuwa tume ya mishahara haina haki ya kukiuka sheria ya bunge katika utekelezaji wa majukumu yake. Linturi anaitaka bunge kupendekeza kuundwa kwa jopo maalum la kutoa mwelekeo wa kikatiba. Suala la haki za wanyama halikukosa, Wizara ya Kilimo ikiteta kuwa mmoja wa wanyama hao alifariki baada ya kukanyagwa na gari. 30 walipelekwa kwenye hifadhi ya wanyama.
Wanyama wasije wakafikiria ni wanyama tu, hata hakuna mtu aweza kumuuliza unafanya hivi kwa nini. Na ni vizuri sana waya wanyama wanaangaliwa vizuri.
Yote tisa kumi ni je, kitendo hicho cha mashirika ya umma kiliafikia malengo yake? Faiza Maganga, Citizen Nipashe.